Ndiye anayetafasiri ndoto, na mimi Mungu ameweka hekima ndani yangu katika ufahamu wangu, ninakutafasiria ndoto hii. Maadamu nimekutafasiria kwamba katika majira ya siku 3 mfalme atakuinua na kukurudisha kwenye kazi ya unyweshaji. Sasa basi, utakapoinuliwa, umeanza kazi, usinisahau. Sema amina.
Amen.
Akasema usini
sahau.
Nenda ukazungumze habari zangu kwa mfalme, mwambie kule ndani kule maabusu yuko Yusufu. Mtu huyu ana hekima ya Mungu, ameniambia tafasiri ya ndoto yangu. Huyu mtu sio wa kawaida, kaeleze habari zangu. Endelea.
Utakapopata mema ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Ndiyo.
Kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
Ndiyo.
Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafasiri ni ya mema, akamwambia Yusufu.
Tuliza hapo sasa. Haleluya. Huyu Yusufu, Biblia inasema alitendewa mabaya, ameibiwa kutoka kwa baba yake Yakobo kama mtoto wa mwisho. Wamemfanyia hila. Wamemfanyia nini? Hila. Ameuzwa akapelekwa Misri. Biblia inasema Yusufu anaeleza akiwa Misri akafanyiwa pia hila, akajikuta yuko gerezani. Mtu wa Mungu, sema mimi mtu wa Mungu. Bwana aweke mlango wangu, aweke mlango wangu, anifungue kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kama alivyopitia Yusufu, najua na mimi nimepitia tayari. Kuna watu wanaumwa tumbo hapa, kuna watu wanaumwa migongo hapa, kuna watu ambao fahamu zao zimeanza kuduadua, hawaelewi mwelekeo. Wapo watu wana shida, nakwambia ni majaribu, ni shida ambazo watu wanazipitia.